Kama hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya, basi kwenye maisha ni swala la muda tu. Na nataka ufahamu kwamba kwenye maisha, maisha ni foleni na kila siku inasogea. Leo amepata huyu, inawezekana kesho atapata huyu, kesho amepata huyu, kesho kutwa atapata mwingine. Na ile kwamba umetangulia ukapata, usimdharau ambaye hajapata. Na wewe ambaye hujapata kisa kuna mtu amepata, kusikufanye ukate tamaa. Kwenye maisha it is just a matter of time, kwa sababu kila mtu Mungu ana mpango na maisha yake. Ni swala la muda tu, na Mungu amegawa kwamba kuna atakayetangulia, kuna atakayefuatia, ili Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo usijikatie tamaa, na wakati wako na wewe upo, na saa yako ipo, saa ya biashara yako kuchanua ipo, saa ya kipawa chako kuchanua ipo, saa ya ndoa yako na wewe kuolewa na kuzaa watoto wazuri ipo, saa ya biashara yako kukua na kuwa ya kimataifa ipo. Ile kwamba kuna watu wametangulia na wamepata, kusikufanye ukate tamaa. Maisha ni foleni na kila siku inasogea. Na kwa bahati mbaya sana kuna watu huwa tunakata tamaa wakati ndio tumekaribia. Yaani unakata tamaa, kumbe kidogo ulikuwa unakaribia mlango kufungukie, alafu unakata tamaa. Na ukishajua maisha ni foleni na kila siku inasogea, jifunze kuto kukata tamaa. Pambana mpaka kieleweke, kwa sababu every successful person has a painful story. Kila aliyefanikiwa nyuma yake lazima ana story ya kuumiza. Kwa usikatishwe tamaa na mahali unakopita. Usikatishwe tamaa kisa wengine wamepata, na saa yako ipo. Na mimi nakuombea saa yako ifike kwa jina la Yesu, na wewe ukapate na kuinuliwa kama wengine katika jina la Yesu.